Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Asante. Tuna tatizo la maji Monduli. TANESCO wamekata maji umeme kuanzia juzi, jana na leo hakuna maji kabisa. Unajua kwamba chanzo cha maji pale Monduli mjini ni Ngaramtoni. Sasa TANESCO walikuwa wanaidai TAMISEMI deni la shilingi milioni 115 kwa sababu mamlaka ya maji haya yaliyoko daraja la C yanapewa ruzuku na serikali. Kwa hiyo deni hili limeendelea kuongezeka, japo wananchi kwa maana ya ile bili za maji hakuna mwananchi wa Monduli anayedaiwa. Fedha zinazodaiwa ni fedha ambazo TAMISEMI ilipaswa kuwalipa TANESCO. Kwa hiyo tulikuwa na tatizo hilo tangu mwanzoni mwa mwaka huu tulivyokuwa kwenye bunge lililopita. Ni tulijaribu kuwasiliana na waziri kwa sababu ilishakatwa umeme wakati ule, wakairejesha. Sasa tunapata taarifa kwamba wamekata tena. Tunajaribu kuwasiliana na TANESCO, TANESCO anasema TAMISEMI walipe madeni yao. Kwa hiyo nadhani ni ile zoezi linaloendelea ambalo rais alisema taasisi zote zikatiwe, lakini kwa kweli hili si kosa la wananchi, ni serikali imechelewesha ruzuku na imeleta adha kubwa kwa wananchi wetu. Sasa hakuna maji, na hasa shule zinazotuzunguka pale nyingi za mjini hazina maji, na hatujui kama hali itakuwaje kwa masaa machache yajayo.
Imeleta athari kwa watu wangapi?
Kwa mji wote wa Monduli ambao ina shule karibu 6, kuna chuo cha ualimu pale, kuna shule ya Moringe, kuna Nkutoto, kuna Kisongo na shule zingine nyingi na taasisi za serikali zinazozunguka pamoja na chuo cha ualimu. Na jitihada za kutosha, tuliwasiliana na naibu waziri wa TAMISEMI Kandege, akatupa maelekezo tuwasiliane na waziri wa nishati, na tumeshawasiliana pia na waziri na katibu mkuu Wizara ya Maji ambaye anasema mamlaka ya haya ya maji ya mamlaka ya Class C yako TAMISEMI. Tunaendelea kufanya juhudi na TAMISEMI, japo tumeshawaandikia TAMISEMI barua za kuwakumbusha deni lao, kwa sababu walituambia tuwaandikie madeni yale. Tuliwaandikia tarehe 9 mwezi wa pili na wakaahidi kuyashughulikia kabla tarehe 28. Walipofika tarehe 28 TANESCO wakakata umeme. Kwa hiyo TANESCO nani TAMISEMI wana taarifa zote kuhusu deni hili na waliahidi kwamba watalishughulikia wakiwasiliana na wizara husika.